Shirika la Compassion Tanzania limeadhimisha miaka 25 ya kushirikiana na kanisa katika kutoa huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana kwenye miradi ya elimu, maji safi, mazingira, afya, lishe ya mama na mtoto pamoja na ulinzi na utetezi wa mtoto. Katika maadhimisho hayo, watoto wamepata nafasi ya kuimba nyimbo mbalimbali huku wageni waalikwa wakipata wasaa wa kuongea na watoto hao.
Tunakushukuru, tunakushukuru Jehova, tunakushukuru. Ilikuwa mwaka 1999, na sasa.
Sasa imepita, Bwana ndo sababu tumefika, tumekamata elimu tumeshika, kiuchumi Bwana umetushika, vita vya kiroho tumeshinda, tumetoka tunaenda tutafika.
Umetutoa chini, umetuweka juu, wala hakuna mwingine, peke yako tu. Umetutoa chini, umetuweka juu, wala hakuna mwingine, peke yako tu.
Kweli tumetoka mbali, tulikuwa tulipo afadhali, wengine wameenda, sisi umetuchagua. Pendeleo Bwana, leo leo tumefika, tumefika, tumefika ni bestari.
Tumefika, tumefika, tumefika ni mistari.
Tumefika, tumefika, tumefika ni bestari.
Tumefika, tumefika, tumefika ni mistari.
Baba tumekuona Yesu, Baba tumekuona Yesu, Baba tumekuona.
Tukiangalia nyuma tumesogea, sio kwamba twajitegemea, ni kwa neema na rehema zako. Tukiangalia nyuma tumesogea, sio kwamba twajitegemea, ni kwa neema na rehema zako. Nataka niwe wa kwanza kusema wewe ndiye chanzo cha uhai wetu, mwanzo wa maisha yetu, chanzo cha kufika kwetu Anivesari. Tumekuwa faida kwa jamii, oh, kwa kushika elimu kwa bidii, oh. Madaktari tunao, walimu tunao, mainjinia tunao, wanasheria tunao, wachungaji tunao, wainjilisti tunao. Umetuweka juu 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 Bwana. Tumefika, tumefika, tumefika ni mistari.
Tumefika, tumefika, tumefika ni bestari.
Tumefika, tumefika, tumefika ni mistari.
Baba tumekuona Yesu, Baba tumekuona Yesu, Baba tumekuona.
Kuwashukuru sana na kuwapongeza. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa miaka 25 haya, miaka 25 hii ya tangu Compassion kuanzishwa na hapa Arusha na hasa hapo Ngarenaro ambapo tumekuwa na vituo vingi ambavyo ukivitaja vyote na vifahamu na vimekuwa ni msaada kubwa kwangu kama diwani, kwa maana ya kwamba nikililiwa na kimbilia kwao, ikiwa hapa kanisani, hapo Baptisti, hapo Mennonite, hapo Morom, hapo hapa Sakina Matejo, lakini pia na Unga Limited. Lakini leo mnachokifanya ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi wakati nimekaa na mchungaji na mchungaji mwingine pale na wengine nilikuwa naangalia watoto walivyokuwa naimba, wakati naingia nikapelekwa kuangalia kazi wanafanya kazi ya mikono yao. Nikajaribu kuangalia hawa watoto wangeachwa mtaani bila Compassion wangekuwa wapi? Au tungewaita wadudu, kama tunasema kuna wadudu Arusha. Imefika mahali viongozi wenzangu bila hata huruma tunaita watoto wadudu. Lakini leo Compassion ambayo imechukua watoto wengi, vituo 12, watoto wengi mno. Nimekutana wengine wanasheria, wengine waandishi wa habari, wengine madaktari. Kama wimbo ulivyokuwa unasema wale watoto, umetaja kila kitu ambacho leo wanacho Wamekipata ndani ya Compassion. Kwa mimi niseme kwa kweli kuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu uwepo wa Compassion. Lakini si hilo tu, pia nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wale viongozi wenye vituo, kina Faraji na wenzake wote nawaona na tunashirikiana nao. Mwenyezi Mungu anawatumia wao katika kulea hawa watoto na kuwafikisha hapo walipo, si ndio jamani eh? Lakini pia nimshukuru baba mchungaji katika ufunguzi wako, lakini pia umekuwa mlezi wangu siku zote katika uongozi. Nimefika hapa mara kadhaa tukishirikiana kunishauri. Niko najaribu kuangalia kanisa lilivyoshikamana tena bila ubaguzi, bila kuangalia dini wala kabila, mnapokea mtoto yote mwenye changamoto na kumsaidia, na leo wamekuwa mabalozi wakubwa kuhusu kanisa, lakini pia na Compassion International. Mungu awabariki sana. Kama mlivyoandika, apendwe. Upendo mnaonyesha kwa kuwasomesha, kuwapatia mahitaji yao ni mkubwa kupita kiasi. Alindwe. Baba mchungaji, mimi napata shida. Mimi ni diwani kidogo wa muda mrefu. Mtoto anakatiliwa, mtoto anaonewa, wananyimwa haki zao za msingi: chakula, mavazi, malazi, elimu, matibabu, lakini pia na kulindwa. Lakini ukienda kwenye serikali, yuko mwenyekiti wa mtaa, yuko mjumbe wa serikali ya mtaa, yuko si balozi, yuko diwani, yuko mtendaji wa mtaa, yuko mtendaji wa kata. Huyu mtoto anakatiliwa na nani? Laiti viongozi wa serikali tukatimiza wajibu wetu kwa dhati. Tunajua waovu wanauza madawa ya kulevya, wanaobaka watoto, tusipowabeba kwa kemea uovu bila aibu, ukatili usingekuwepo kwenye jamii. Watoto wananyanyasika kwa sababu sisi viongozi akina Doita tunapenda kuitwa Mheshimiwa Doita, lakini wajibu wangu si utimizi. Napata nafasi kama hii nzuri leo, mchungaji anatambua nafasi yangu, mimi mchungaji wangu ananiita mheshimiwa mgeni rasmi, lakini nikitoka nayotenda hayaendani na heshima nayopewa. Wito wangu wa viongozi wote, tumepata nafasi hizi tuzitumie kwa dhati kabisa. Kama wewe ni diwani, timiza wajibu wako kwa dhati. Kama ni mwenyekiti, kemea uovu bila aibu. Kama ni mjumbe, kama ni balozi, kama ni kiongozi wa aina yoyote yule, sema hapana katika hili, kwa sababu tumepewa jukumu la kuwalinda watoto hawa, kuwapenda na kuwatunza, na hatimaye kuwafikishe mahali panapofaa. Haiwezekani mimi niko kiongozi, watoto wananyanyasika, wanashindwa kwenda kupata elimu, lakini mimi nipo. Magari yetu na maofisi yetu hayajawahi kosa mafuta, hayajawahi kosa matumizi. Lakini pia naangalia connection kati ya serikali na Compassion. Kuna muuliza ndugu yangu Faraji, nikasema tunatambua kweli nafasi. Nikawa naangalia watoto wengi hivi, baba mchungaji, nimeingia huku umejaa mpaka huku, wanaruka ruka, wanaimba wimbo mzuri, wanacheza, wanaimbishwa vizuri. Hivyo watoto wangeachwa wangekuwa wapi? Ilinipa wakati mgumu sana katika hapo kuongea na mchungaji pia, nikamwambia watoto wangeachwa watu wangekuwa wapi? Ndio leo tunawapa majina ya ajabu: panyarodi, wadudu, chuga, Dangote. Tunawaita, mimi Doita nawaita hivyo kwa sababu mimi pia ni sehemu ya changamoto, sijatimiza wajibu wangu, ndio maana watoto wameharibika. Laiti tungeungana katika jamii yetu, viongozi mbalimbali, laiti serikali, kanisa na jamii vikiungana, hawa watoto wangekaa kwenye kiganja chetu, hakuna mtu yote angewazuru, tungewakumbatia, si ndio jamani? Lakini hapa kuna gap. Doita yuko huku, tunacho viongozi wa dini wako wenyewe, jamii na yenyewe ni sehemu ya tatizo, kwa sababu unakuta jamii yenyewe ndio inauza madawa ya kulevya, ndio inamtetea hata mbakaji na mlawiti. Niombe nitumie nafasi hii kuasa. Nisema siku moja, baba mchungaji, mbele yako hapa kwenye msiba, sioni thamani yangu kama Doita, kama diwani, kama baba, pale ambapo ni mtetezi wa maovu katika jamii yetu. Natamani kila kiongozi kwa nafasi yake, haijalishi una nafasi gani kwenye eneo lako, simamia haki, simamia usawa, piga vita uovu, tetea jamii yenye mahitaji mbalimbali ikiwemo watoto yatima.
Compassion leo iwe ni kila mmoja wetu. Mimi natakiwa pia ni sehemu kama Compassion. Nimewasaidia wangapi yatima katika jamii yangu? Nimewalee wangapi katika jamii yangu? Nimekemea vipi katika jamii yangu mambo ambayo sio? Niwaombe sana serikali, ni kama viongozi tuendelee kushauriana kwenye level ya mitaa, kwenye level ya kata, kuungana na vituo kama hivi Compassion, kuangalia wana changamoto gani watoto wetu mashuleni, walimu wetu sometimes lugha zao za kuwasimanga na kuwakanya na kuwakemea watoto wanatoka kwenye vituo, nimesema iwe ni marufuku, kwa sababu siku ya mwisho watoto hawa wanahitaji upendo, wanahitaji kulindwa, lakini pia kuunganishwa. Kama mwenyekiti wa kamati ya elimu, tahakikisha kwamba nitasimama imara kushirikiana na Compassion hizi na ni kikao cha pamoja na vituo vyote viko 12, nikutane nao waniambie kuna changamoto gani, ili siku ya mwisho na mimi nipeleke halmashauri na tutoe maelekezo na hatimaye yatimizwe yanayofaa. Nimepata habari pia kuna watoto wanaofanyiwa ukatili, kesi pia Compassion zinasimama imara kutetea watoto wao. Mimi niwashukuru sana katika hilo, lakini natamani kuona katika jamii yetu viongozi wa serikali tukaachana na elements za rushwa, watoto hawa watapata haki yao. Wako baadhi ya viongozi, sisi kina Doita tunatumia mali za umma kinyume na utaratibu, wakati jamii inataabika na rushwa na umaskini uliopitiliza. Umaskini huu tunauona leo katika jamii ni kwa sababu sisi viongozi kwa njia moja au nyingine hatujatimiza wajibu wetu. Mimi niko kwenye Ngarenaro hii kwa muda mrefu, nafahamu hali halisi. Natamani kuona kiongozi wa kijamii anayejua jamii anayoongoza wana hali gani, maisha yao yakoje, wanaishi vipi, wanatakiwa kutambua nafasi hiyo. Kwa hiyo niombe wito kwa viongozi wenzangu wote, tusiwasahau waliotutuma, tusiwasahau wanao tunaowasimamia, wana hali gani, wanaishi maisha gani. Mimi niwashukuru sana watu wa Compassion, mwatafutia watoto wengine boarding school kwa sababu mnaepusha na mambo mbalimbali. Kama kuna changamoto kama hizo, baba mchungaji, tuendelee kushirikiana ili siku ya mwisho tukae pamoja na siku ya mwisho jamii yetu iweze kupiga hatua kubwa katika mambo haya. Mimi tumia nafasi hii, nitaandaa kikao cha pamoja kati ya baraza la madiwani na vituo vyote 12 tupate kujadiliana kuhusu changamoto mbalimbali mnazokutana nazo na namna ya kuzitatua. Niwaombe sana, mimi kama mwenyekiti wa huduma za jamii, ndugu Faraji, yote anayehusika aniface na tuna baraza very soon mwisho mwezi huu. Niko tayari mje wote, tutampa nafasi mmoja wenu ataongea na sisi kuambia kila kituo kina watoto wangapi na mnasaidia kiasi gani na mnapelewa wapi na sisi tufanye nini kama halmashauri kuwashika mkono tuwe pamoja. Wale ambao mnazitengeneza, nimefika kule kweli, nimejifurahia kweli kweli vitu mnavyofanya. Baba mchungaji, mimi nikuombee. Kuna kila sababu pia kuishauri halmashauri yetu ambaye mimi mwenyewe nijishauri kama mwenyekiti wa elimu. Kuna kila sababu ya kuanzisha vituo vya ufundi kwa kila zone. Kwa mfano labda kule Bara, Moshono, Olorien, Moivaro kwetu hapa katikati, huko kwa Mrongo, huku watoto wetu wapate technical skills, watajikomboa kweli kweli katika maisha haya. Kwa lakini pia kanisa likitusaidia kwa maana ya kutushauri, lakini pia kuchangia, mimi nadhani tutawajibika na kila mmoja atapata nafasi hiyo. Ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya meya itatambua mchango wenu kwa kuandikeni barua na kutambua mchango mkubwa mnaofanya, kwamba ninyi mnafanya kazi kubwa, mko ni sehemu ya serikali, mmesaidia jamii sana sana. Ili kuondokana na umaskini, ni lazima tupate vijana wasomi wanaowajibika, wanaolindwa, wasioathiriwa na jamii yenyewe, ili siku ya mwisho mimi na wewe tushirikiane katika kujenga taifa letu hili. Lakini mwisho kabisa, ndugu zangu watu wa Compassion, niseme asanteni na hongereni sana. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufikisha miaka 25.
Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 20 na wa 21. Neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele.
Amina. Kufikisha miaka 25 ya huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana kwa ushirika wenza na kanisa na Compassion ni jambo kubwa, ni jambo ambalo limekuwa na baraka sana, ni jambo ambalo wanufaika wote wanamtukuza Mungu, wanamshangilia Mungu kwa ajili ya jambo hili ambalo ni la kimungu, ambalo limepata nafasi katika mioyo ya Compassion International pamoja na makanisa ambao walishirikiana pamoja kuweza kumhudumia mtoto na kijana, kuweza kufikisha yale malengo ya msingi ambayo Mungu alikusudia kwa ajili ya mtoto huyo na kijana huyo. Katika maadhimisho haya tumeshiriki kazi mbalimbali. Tumeshiriki kutunza mazingira, tumeshiriki kuwafikia wagonjwa, tumeshiriki kufanya kazi ambazo zilifanyika kwa muda. Yote hiyo ni kuendeleza kazi ya uumbaji. Inawezekana wewe uliyepata huo ufadhili ulichaguliwa katika familia ambao mlikuwa mko zaidi hata ya 10, ukachaguliwa wewe mwenyewe tu katikati ya hao 10, wewe tu ukapata neema hii ambayo wenzako hawakupata. Inawezekana hata ukuomba, maana hata hukujua kuomba, ulichaguliwa tu, kama ambavyo Mungu aliweza pia kumchagua Daudi kuwa mfalme, akawacha wengine waliokuwa na nguvu ambao walionekana katika macho ya kawaida kwamba wangestahili. Lakini katika kuchaguliwa kwako, hapo ndiko kuna wajibu unajitokeza kwamba maisha haya ambayo nimesaidiwa na mimi nimepata msaada, nimepata elimu, nimehudumiwa nikawa na afya, nimehudumiwa nikawa na ujuzi, nimehudumiwa nikajitambua. Hayo maisha yangu yanamtukuza Kristo ambaye yeye ndiye alileta neno upendo. Upendo, upendo wa kujitoa msalabani. Compassion katika makanisa wakajitoa kuwa mdhamini wako ili wewe upate nini? Upendo, apendwe. Hiyo neno imetokana na neno nini? Upendo. Maisha yako. Compassion na kanisa wakahakikisha ulinzi kwa ajili yako. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Kristo ambaye yeye ni Mwokozi wetu. Compassion na kanisa wakatuunganisha. Hapa tuna vituo zaidi ya 12 tumeunganishwa ili tuweze kushare resources tulizo nazo. Tumeunganishwa katika kituo, tukaunganishwa sasa katika vituo hivi tuweze. Umoja ni nini? Ni nguvu. Bwana asifiwe. Kukaa tu pamoja hivi ni nguvu. Haya yote Compassion na kanisa wamefanya kwa ajili ya Kristo, ili Kristo afanye nini? Atukuzwe.
Maadhimisho hayo yameambatana na maandamano ya amani, lakini pia upandaji wa miti katika maeneo ya hospitali, shuleni na pembezoni mwa barabara.
Kwa majina naitwa Dr. Hamis Balewa Luhindi. Mimi ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Muriet. Tumepokea miti takriban miti 400 kutoka kwenye taasisi au shirika la Compassion. Sisi kama wadau wa afya Kazi yetu sisi ni kutibu, lakini pia kuhakikisha pia wagonjwa wanakuwa katika mazingira sahihi. Kwa hiyo tunaamini kabisa miti hiyo imeletwa katika sehemu sahihi, kwa sababu tunajua ili binadamu aishi lazima apate hewa safi, na ili apone vizuri lazima apate hewa safi. Basi miti hii itatusaidia kutunza mazingira yetu pamoja na kutoa hewa safi.
Mimi naitwa Yona Gaspar, ni mwenyekiti wa mtaa Mlimani kata ya Murieti. Kwanza awali ya yote tunapongeza halmashauri yetu ya jiji la Arusha inayoongozwa chini ya meya wetu Maximilian kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kampeni kuhakikisha kwamba jiji la Arusha linakuwa jiji la kijani kwa kuotesha miti. Na tunapongeza kwa kazi hii kwa sababu kata yetu ya Murieti ni katika kata ambayo pia ina upungufu ya miti, na hii miti ni miti ambayo itakayotusaidia kuweza kuondokana na jangwa, na hii miti itasaidia pia kupunguza mmomonyoko wa ardhi, na itasaidia pia hata kama ni mgonjwa amefika hapa atakaa kwenye kivuli, lakini pia kuna mapera yapo hapa pia wataweza kupata pia mapera. Kwa hiyo ni jambo la pekee sana la kupongeza kazi hii kubwa inayofanyika kuhakikisha kwamba kila wananchi waoteshe miti katika maeneo yao ili kuweza kupambana na ukosefu wa hewa safi, kwa sababu hapo watu watapata oksijeni ya kutosha na hata majirani pia. Na kama ilivyo ada, miti ni mingi, miti 400 tutotesha pembezoni mwa barabara, lakini pia tuna shule yetu pia ya Mlimani Murieti pia tunaenda kuotesha hii miti. Lengo la msingi ni kuweza kusaidia wale wanafunzi wanaosoma pale waweze kupata kivuli hasa wakati wa mapumziko. Miti ni muhimu katika mtaa wetu wa Mlimani kutokana pia hii ardhi, nature ardhi yetu, mvua zikinyesha huwa panakuwa na mmomonyoko. Kwa hiyo tunapootesha hii miti inapunguza pia mmomonyoko. Lakini pia sambamba na hilo pia wananchi pia tunapata hewa safi, kwa sababu unapootesha miti maana yake unaitunza mazingira na mazingira pia yanakutunza. Kwa hiyo tunapongeza kazi kubwa ambayo inayofanyika, lakini pia kazi hii alianza Mheshimiwa Meya wa Jiji la Arusha, na hata kwenye haya maeneo ukipita unaona kuna miti ambayo tayari imeota na tayari imekuwa mikubwa. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama jamii katika maeneo yetu kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi, lakini pia na wananchi wanapata pia sehemu za kivuli. Na ukiachana na hilo pia ni sehemu pia ambayo ni nzuri pia katika uoteshaji wa hii miti, kwa sababu mwisho wa siku tutaondokana na changamoto nyingi, hasa wakati hizi mvua zinavyonyesha, kwamba pepo zikivuma pia itakuwa imesaidia pia kupunguza athari katika maeneo, aidha nyumba ilikuwa izoewa na upepo, lakini kupitia ule mti basi nyumba ile itabakia kuwa salama. Nikuhakikishie kwamba hata miti ambayo unaiona katika kituo cha afya ambayo unaiona kuwa imestawi tuliotesha pia. Tunamshukuru mganga wetu wa kituo cha afya cha Murieti, ni mtu ambaye yuko makini kuhakikisha kwamba miti inatunzwa, lakini pia sambamba na hilo pia lazima pia tutashirikiana pia pamoja na wananchi kuhakikisha miti hii inakuwa salama, hailiwi na mbuzi wala ng'ombe.
Naitwa Elin Humphrey Mamuya, ni mtendaji wa kata ya Murieti. Kipekee pia niungane na wenzangu kuwashukuru sana shirika la Compassion, lakini kupitia meya wetu wa jiji la Arusha kwa kuona kuna haja ya kutuletea miti, na sisi kama watendaji wajibu wetu ni kuipokea, kuipanda na kuisimamia kuhakikisha inakuwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutahakikisha mazingira yetu yanakuwa salama, tukizingatia kata yetu ya Murieti ina changamoto ya maeneo mengi yanajengwa kidogo, na pia ardhi yetu sio rafiki sana wakati wa mvua. Kwa hiyo tukiwa na miti ya kutosha itatusaidia pia kulinda mmomonyoko, lakini hasa kwenye kituo chetu cha afya itatusaidia kupata vivuli kwa ajili ya wagonjwa wanaokuja maeneo haya wakati wanapumzika kusubiri matibabu. Lakini pia miti hii tumeletewa kwa idadi kubwa kidogo, hivyo tutaipanda pia katika shule yetu mpya ya sekondari ya Murieti ambapo tutahakikisha ile shule nayo inapata kivuli kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha kuhakikisha mazingira ya kata yetu ya Murieti yanakuwa salama. Kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani ambapo ameshazungumza mwenyekiti wa mtaa, basi tumepokea miti hii kwa shukrani kubwa, tukiipongeza sana taasisi ya Compassion kwa kushirikiana na kanisa la KKKT kuhakikisha wanatupa huduma hii katika siku hii ya maadhimisho ya kutimiza miaka 25.
Naitwa Faraji Frederick. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya kipekee, siku ambayo huduma ya mtoto kati ya makanisa na Compassion imefikisha miaka 25. Katika kuadhimisha siku hii, shirika la Compassion likishirikiana na makanisa ya Arusha Magharibi na Arusha Kati tumefanya zoezi la upandaji miti katika hospitali hii ya Murieti, ambapo tumepanda miti michache, lakini tumekabidhi jumla ya miti 500 Kwa ajili ya kuendeleza Arusha ya kijani. 100 imeenda hospitali ya Maweni na 400 imekuja kwenye hospitali ya Murieti. Lengo kubwa kwanza ni kumshukuru Mungu kwa huduma hii ya kuhudumia vijana wanaotoka kwenye familia zenye changamoto kufikisha miaka 25. La pili ni kusupport uumbaji wa Mungu kwa sababu miti ni kati ya vitu ambavyo Mungu ameumba ardhi na dunia. Kwa hiyo na sisi tunasupport uumbaji wa Mungu kwa